Kwanza nimejawa na furaha isiyo na kifani. Nikushukuru sana Swalum kwa hiki ulichokifanya. Wakati tunawasiliana jana, tulisema jambo hili linafanyika siku ya Jumanne. Tukaja kugundua kwamba Jumanne tutakuwa tumechelewa sana, tukabadilisha utaratibu haraka haraka, lakini limefanikiwa. Mimi nikushukuru sana. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Sheikh Abasi. Na wewe ulipopata taarifa hizo za dharura uliweza kualika watu kwa haraka na jambo limefana. Nimefarijika sana ndugu zangu, nimefarijika sana sana sana. Kwa Waislamu hii ni ibada ndugu zangu, na watu kuja nyumbani kwako wangeweza kufanya tu wakafuturu majumbani kwao, lakini wakaona waunganike na wewe. Mimi nimefarijika sana Sheikh Abasi. Na tulikuwa tunateta na mama, mlivyoingia mle ndani tukasema pale palikuwa tupaandae. Mama akasema humu ndani wameweka baraka kubwa sana, wafanyie humo humo watatosha. Kwa kweli mmenibariki sana ndugu zangu sana, na niwashukuru sana wananchi wote hapa. Kuna Waislamu, kuna Wakristo wa kutoka madhehebu mbalimbali, na leo wote tumeungana hapa kwa hii iftar ya jioni ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Sheikh Abasi, umeweka neno na neno lile likawa ni kama maelekezo kwangu, na mimi tumuombe tu Allah atupe uzima. Jambo hili litakuwa ni endelevu kwa kipindi changu cha miaka 5. Tutaendelea, tutakutana hapa nyumbani, tutaendelea na utakuwa ni utamaduni. Kama mwingine atakuja naye atakopi ni sawa, lakini kwa miaka yangu 5 Mwenyezi Mungu akinipa uzima, basi na huyu mama naye akatupa fursa hiyo, tutaendelea kukutana hapa kwa miaka hiyo 5 ndugu zangu. Ndugu zangu, sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru. Niwashukuru sana. Kama nilivyosema hapa, wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo watu wa vyama mbalimbali. Nimemsikia Salumu ndugu yangu ambaye tuliingia kwenye kinyang'anyiro pamoja, yeye akitokea Kafu. Na wakati napanga panga hili, sijui tu Salumu nilisikia message imeingia kwenye simu yake. Sasa Salumu ilikuwa kama tumekaa tunapanga pamoja, ikaingia message akinielekeza utaratibu, bwana, huu ni kipindi cha mfungo na nini kwa Kwaresma, na hakubagua, akasema ni kwa Kwaresma na Ramadhani. Lakini jambo hili mimi nikushukuru sana, limefanikiwa. Niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimeona mpo hapa, asanteni sana. Lakini pia niwapongeze wenye viti wa kutoka mitaa yetu ya kata ya Lwahimha. Niwapongeze na niwashukuru sana ndugu wananchi wa kata hii ambao wamewakilisha wananchi walio wengi. Lakini niwapongeze na niwashukuru, kuna watu wengine wametoka nje huko na kuja kuungana na sisi. Niwashukuru sana ndugu zangu. Lakini niwashukuru sana wamama walioshughulika na kupika na kuhakikisha tumepata iftari hii ndugu zangu. Ndugu zangu, nitakuwa mchache wa fadhila nisipomshukuru mke wangu. Nimshukuru sana, naye amepambana kuhakikisha jambo hili linaenda. Nimshukuru sana Mama Zai kuhakikisha jambo hili linaenda ndugu zangu. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, mtakapokuwa mnarudi mtufikishie salamu zetu. Tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu, tuendelee kudumisha upendo, tuendelee kukusanyika. Mnaona leo tumekaa hapa, inapokosekana amani watu wanakimbia kimbia. Kwa hiyo tuendelee kuidumisha amani. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.